Dozen Selection.
Mimi nataka nijue exactly part ambayo ameicheza Diamond Platnumz kwenye kukamilisha LSD.
Diamond ni executive producer. Mimi nilienda na wazo nikiwa na nyimbo 8. Ikiwa mimi na timu yangu creative, Jabil na Corey na jamaa mmoja Tomega. Tulienda kupresent kwake na mimi nilienda kumwambia bwana mzee, mimi nina idea bwana, nataka kufanya 1 2 3, unaniambiaje? Akaniambia bwana vizuri, lakini niletee vitu ulivyo. Kwa nilienda na album ikiwa na nyimbo 8. So nilivyoenda na album na nyimbo 8 akaniambia bwana bei nyepesi sana. Kama album yako mwisho imetoka na nyimbo 25, huwezi kuja kutoa album na nyimbo 8. Alafu pia nikiona namba hizi naona nakuona hapa bado Tanzania. Kwa cha kufanya mimi nadhani hata usianze mbali, weka collaboration nyingi sana na hasa za nyumbani kwenye zile top numbers, hakikisha A list yote ipo. A list kwa maana sisi level yetu na A list na kwenye new generation weka. Na hata nikikwambia kitu cha ajabu sana, choosing artists na waona hapa wengi. Na simu ndo alisema hata hawa new generations wadogo waweke. Mimi nilikuwa sikuwa na hilo wazo, ndio alisema tuweke. Na akaniambia bwana mimi mwenyewe nitashiriki, lakini make sure ukipata hii list yote nyingine wakiwepo, ukiweza ku approach itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo yeye ndo alicheza kwenye part, lakini part nyingine ambayo ni kubwa zaidi, hata jina la album alikuwa aliitwa Love Sounds Different. Si tuenda na majina mengine tofauti. Nilikuwa na jamaa mmoja nimekuja naye anaitwa Corin, yuko pale bwana mdogo, unaona ni broadcaster na simu pale yuko busy. Yeah, lakini yeye ndo PR yetu, lakini pia ni writer kwenye mambo ya descriptions na mambo mengine sasa hivi anaandika. Kwa hiyo baadaye tukaja nikamwambia Colin, hebu nipatie majina mengine kama manne. Mchizi amesema majina kama hana mashiko. Kwa Colin akaandika majina kama manne hivi akanitumia, mimi tukampelekea Mchizi, akachagua Love Sounds Different. Akasema bwana, na nyimbo zisiwe 8. Kwa sababu unasherehekea miaka 18, hakikisha collab nyimbo zote za collab na ni 18. Na usherehekee miaka 18 na ikiwezekana album launch yako iwe tarehe 18. Alafu pia rudisha asilimia 18 kwa jamii. So idea hizo alianza kuzitoa yeye. Lakini pia kama unavyojua nilimfuata pia kama kwa sura mbili, artist mwenzangu, mshikaji, lakini pia kama partner. Kwa hiyo kikweli nasema asante kwake kwa sababu kwa namna alivyopokea, mtu mwingine angenitreat kama partner tu. Alienda deep zaidi, akaniambia tufanye hivi, mitikasi itakuwa hivi, nitakuombea hapa. Akaniuliza bana, na distribution yako ikoje? Unauzaje? Mauzo yako yakoje? Nikamwambia bana, mauzo napata. So far tunajiganga ganga, lakini akasema basi ngoja tujaribu upande wa pili. Kwa akaniombea kwa upande wa pili ambao ni Ziki. Kwa hiyo alienda upande wa pili pale kwa Ziki pia kama bondi. Bwana jamani, huyu bwana Baba is my brother, he started the music before me. Whatever baba bwana, naomba msaidie. Kuna kwa nikapata ndio safari ya South Africa, tukatoboa pale mikataba na Ziki nao akanielewa.
Ndio hiyo safari ya South Africa sasa.
Mzigo wote akausimamia kuelezea pale, bwana jamani, mzigo uko sawa na mimi mwenyewe nimeshiriki kwa na Ziki nao akaona hata kama Nasibu amesema na ni partner wao. Basi jamaa akakubali, na fungu likaongeleka pale, watu wakakubali kutia mzigo. Mambo mengine strategic sizifahamu nyingi. Yeye bwana, tunapita hapa, tutatoboa hapa, tutaanza hapa, michongo itakuwa hapa, twende hivi. Kwa asilimia 70 unaona huu mchongo Love Sounds Different. Mwamba na kiukweli kulikuwa kuna room kubwa ya mazungumzo nje tu bwana, labda amesainiwa WCB nini. Mimi sikusainiwa WCB. Nilienda pale kama partner na Nasibu ameplay part kubwa kama executive producer, lakini pia kama kwenye production nzima ya mchongo, kwenda utaendaje, utakuwaje, tutatoka hapa tutaenda. Na kama hapo unavyoona michongo ndio imeanza. Nikimaliza hapa natakiwa kuchomoka Nairobi kwenda Nigeria, na tour ya London, natakiwa kwenda Rwanda, Uganda, Burundi. Kwa hiyo kikweli hiyo ni part kubwa amecheza, lakini pia kama unavyojua nimesema kuimba peke yake hakutoshi.
Yeah.
Muziki umetoka kwenye sekta ya burudani na biashara. Na tunajua na sio kwenye biashara digital kwa dunia au kitanzania na Afrika Mashariki ameenda mbali zaidi. Na mimi kwake niko kwenye sehemu kujifunza, naendelea kujifunza vitu vingi na ananifundisha mambo mengi sana. Na ndo naiona dunia ya biashara muziki sasa kwamba ni na to be honest na enjoy.
Na una enjoy. I can tell from your face kabisa, I'm telling you man.
Wewe.
Kwa hiyo akwambia uchukue na bodyguard.
Sio tu bodyguard, yani sio tu kuna manchike bodyguard, kuna mambo mengi Mopao sasa hata bei za show zibadilike mzee wangu. Tunaona investment hizi. Mopao sio haya mmoja tena, Mopao utakuwa unanichocha Mopao bwana, sasa hivi Mopao bwana ulikuwa unatembelea Mercedes tunajua una, lakini Mopao ongeza tarehe mbili.
Nyaya nyingi.
Kama sasa mkubwa anazipataje hizi Mopao bwana, siku atamaliza hilo. Kikweli siku amemaliza hilo.
Yeah.
Ukiangalia mikoko ambayo imepaki hapo chini kikweli sio mchezo.
Turano tunahitaji hiyo kwenye kamera.
Sio mepesi mepesi kiukweli. Kwa hiyo kiukweli shout out to him.
Yeah.
Lakini pia namna pekee usisahau mimi na yeye tunafanya biashara moja. Yani genge letu linauza bidhaa moja. Lakini sile ameamua kuchukua nyanya kwake na kuzipunguza kwangu. Naheshimu sana hilo. Na sio yeye tu, kuna watu wengi hata wasanii walioshiriki kwenye albamu yangu, mtu kama Malomboso, Jux, nienda kwa Jux pia nikajifunza mambo mengi. Jux akaniambia bwana kaka, kikweli unajua mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu sana na mambo, asilimia kubwa biashara yangu ya muziki imekuwa fair.
Yaani watu wengi tukipigana simu hata mitikasi inavyokwenda ni fair fair. Kwa hiyo mambo yamebadilika na najifunza bwana mkubwa sasa unajua Mopao sasa mambo yashabadilika Jux bwana Mopao sasa inabidi watu waongezeke kwenye timu. Mopao sasa unavaa sana hizi Bwana Yesu asifiwe. Vijana kwenda kwa Marioo.
Rosari hizo sasa.
Kwa hiyo room moja moja nimejifunza mambo mengi kwa wadogo zangu kina Marioo, kina Jux, kina Maromboso, naendelea kucatch vitu vingi na nimekubali kwa kwenye sema kujifunza.
Yeah. Hai.